Asante sana Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe. Atafuatiwa na Mheshimiwa Tabasamu Hamis Mwagao. Mheshimiwa Msukuma ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na mimi niweze kuchangia kwenye azimio hili muhimu sana sana la kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, wenzangu wamezungumza kwa upana kuhusu faida za kukuza demokrasia nchini, lakini mimi nitajielekeza ukuzaji wa demokrasia ya kiuchumi. Na kabla sijaenda mbali, niwaombe sana waheshimiwa wabunge na Watanzania tumuombee sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa mno. Mimi nitazungumza hapa kwa mifano tu na mwishoni nitataja kule Hai mambo ambayo tumeyaona. Mheshimiwa Rais, miradi yote mikubwa ambayo mtangulizi wake alianza, sasa hivi kazi inaendelea. Bwawa la Mwalimu Nyerere, madaraja, kila shughuli ambayo ilikuwa imeanzishwa inaendelea. Mheshimiwa Rais anafanya vizuri sana. Shirika la ndege, ndege zimeendelea kununuliwa, hakuna kilichosimama. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo kubwa. Nizungumze kidogo kwenye demokrasia. Hili tunaloliona, Mheshimiwa Rais anapaswa kupongezwa na kwa dhati. Na Mheshimiwa Spika, niseme hapa, wenzetu wa upinzani waelewe Mheshimiwa Rais ana dhati ya kweli, na wao wapokee dhati hiyo kwa kweli. Sio tunazungumza kwenye level ya taifa tunaridhiana, halafu huku chini watu wanaenda kufanya vitu vya tofauti. Tuwe na dhati na tuwe wa kweli kutekeleza demokrasia ya kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, nalisema hivi kwa sababu kuna unafiki ndani yake na fitina ndani yake. Huku wanazungumza lingine, wakifika huku chini wanazungumza lingine. Mheshimiwa Spika, nasema mimi natoka jimbo la Hai, tunafahamu changamoto zinazotokana na matatizo ya kutokuwa na demokrasia ya kweli. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wana neema na wanamefurahi, kwa kweli ni watu wanaotoka jimbo la Hai, kwa sababu tunafahamu changamoto zinazotokana na matatizo haya. Mheshimiwa Spika, leo tunafurahi kule Hai miradi kede kede inatekelezwa. Tulikuwa na tatizo la maji pale Boma Ng'ombe, tumeletewa bilioni 3.3, kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, miaka mingi tulikuwa hatuna barabara zinachongwa, vituo vya afya vitano vinajengwa, hospitali ya wilaya tumeletewa pale bilioni 3.1, kazi inaendelea. Na majuzi hapa tumeletewa fedha nyingine za madarasa. Haya yote ni mafanikio ya kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais. Tuna kila sababu ya kulinda kazi hizi kubwa anazozifanya kwa dhati, kwa dhati, kwa dhati. Na Mheshimiwa Spika, niseme maeneo mengi yameguswa. Pale kwetu tulikuwa na kiwanda cha Machine Tools Kilimanjaro. Leo kinafanya kazi, kimekufa miaka 13. Haya ni mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu anayafanya. Lakini niseme wenzangu wamezungumza hapa, profesa kazungumza, kasema wale ambao wanamwangusha Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais tuwaonyeshe mlango. Mimi nachelea kusema tuwaonyeshe mlango, kwani hawaoni mlango? Mlango si upo? Kesho ita press pale, sema bwana, mimi naachia ngazi, nimekuwa kikwazo kwa nchi hii, waingie wengine, wala wahitaji kusubiri. Mimi nawashauri wale mlioko serikalini, na umeona Mheshimiwa Rais amezungumza kwa lugha ile, mama yetu tunayempenda sana, na wewe ndio mzigo humu ndani. Si nenda ita waandishi wa habari pale, sema nalitote mbao na tugawane, tuachie ngazi, waingie wengine wafanye kazi, msikwaze mama yetu. Na Mheshimiwa Spika, niseme wewe uturuhusu sasa hili bunge linalokuja tufanye nao kazi, wale wanaomwangusha Mheshimiwa Rais, ili azimio hili liwe na meno, ni lazima wale wanaomvuta nyuma Mheshimiwa Rais tushughulike nao, walioko humu ndani na hata walioko kule nje ambao wanafanya kinyume na yale ambao yako kwenye maridhiano. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeeleza hapa, hawa walioko ndani wanafanya na sisi tutashughulika nao, lakini pia walioko kule nje, hata wenzetu walioko upinzani wajue tunashughulika nao, kwa sababu hatuna mzaa kwenye hili, tunataka maendeleo. Lakini pia wachukue na mfano mzuri. Kama kuna maridhiano ndani ya serikali, waende na maridhiano mazuri kwenye vyama vyao. Huko kwenye vyama vyao pia kwenye upinzani kuna maonevu makubwa mno, waende na wao wakatekeleza demokrasia kama hatua ya kuunga mkono Mheshimiwa Rais. Huwezi kuhubiri leo maridhiano alafu wewe kwenye chama chako unaumiza watu, unakandamiza watu, wewe ni mfalme unaishi unavyotaka. Hapana, waheshimu katiba za vyama vyao, waheshimu taratibu walizojiwekea kwenye vyama vyao, ili nchi hii iwe na amani pande zote.
Watanzania tufurahi kwenye nchi yetu, tuishi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, na mwisho wa siku tutakuwa sasa tumemuunga mkono Mheshimiwa Rais. Lakini ya kusema tunapiga picha, tunaridhiana, wewe unaenda unaumiza wengine nyuma, si sawa Mheshimiwa Spika. Kama tunaridhiana, turidhiane kwa dhati. Lakini lazima tuseme jambo moja hapa. Haya yote mazuri yanayotokana na Mheshimiwa Rais huwezi kuyatofautisha na wabunge wa CCM. Haiwezekani, wabunge ndio wanaopitisha bajeti hapa. Kama kuna mazuri anayofanya Mheshimiwa Rais, wabunge tuko hapo chini yake, ndio tunanyanyua. Lakini ilani inayotekelezwa ni dhahiri, ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa haya yote tunayozungumza hapa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, haya yanatokana na ilani nzuri ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwaomba wananchi huko nje walipo wote wamuunge mkono Mheshimiwa Rais, waiunge ilani yake, waunge wabunge na madiwani walioko kule, kwa sababu kwa kipindi kifupi mambo makubwa yamefanyika sana sana sana. Tunaomba Watanzania tushikamane, twende kwa pamoja. Na la mwisho nasisitiza Mheshimiwa Spika, kwa kuhitimisha hoja hii kwamba wale walioko humu ndani na walioko nje, watumishi wa umma ambao kwa sauti ile ya Mheshimiwa Rais unaona kabisa unahusika, step down mapema, usisubiri tuanze kukutaja. Ondoka kiungwana. Ajali kwenye siasa ni jambo la kawaida, utajirekebisha baadaye. Lakini baada ya hapo niombe viongozi na vyombo vya dola vilivyosikia sauti ya Mheshimiwa Rais, pengine watakosa kuona mlango kama alivyosema profesa hapa. Vyombo vya dola viwasaidie kusukuma kuona mlango ulipo. Tusaidieni viongozi wa dola ambao mmepewa mamlaka kuwaonyesha hawa wabadhirifu hawawezi, mlango uko wapi wa kutoka. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga hoja mkono. Asante sana.
Mheshimiwa, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Salome Makamba, atafuatiwa au nilimtaja Mheshimiwa Tabasamu kwanza? Mheshimiwa.